Kuna vita nzito ya maneno imezuka huku mtandaoni kati ya videographer Diamond Platnumz, LUKAMBA na Mange Kimambi. Hii ni baada ya mpango wao wa kufanya interview kukwama ama kufeli. Unafahamu Mange amekuwa na huo utaratibu wa kuhoji watu kupitia application yake ya Mange Kimambi app, na interview hizi huwa anawalipa hawa wasosi wake ambao anawaita kuwahoji. Sasa inaonekana walikubaliana na LUKAMBA kulipana kiasi fulani ama kiasi kadhaa cha pesa ili LUKAMBA akubali kufunguka vitu exclusive vinavyomhusu, lakini pia WCB na familia yake kiujumla. Na inaonekana maybe mpango wa interview ukafeli ama umeshindikana. Sasa hiki ni kitu ambacho kimewapelekea wao kufika katika point ya kuanza kutukanana sasa hivi huku mtandaoni, wanatukaniana ndugu zao, familia, vitu ambavyo kwa kweli sio vizuri sana. Na kuna baadhi ya posti ambazo tayari watu wameanza kuzireport. Instagram wamekuwa wakiziondoa kwenye page ya Mange Kimambi, lakini pia kwenye page ya LUKAMBA. Sasa nitakusomea kwa ufupi sana hivi ambavyo naona pengine vinasikilizika, kwa sababu vingine siwezi nikavisoma hapa, ni vitu ambavyo kwa kweli havifai kabisa kusikilizwa. Kuna baadhi tu ya posti ambazo LUKAMBA ameziacha, kwa sababu hata yeye sasa hivi kwenye peji yake ameondoka, amehamia kwenye peji nyingine ambayo anaita Kaka wa Taifa. Hii ni peji mpya ambayo ameanzisha kama backup baada ya kuona kwamba huku kwenye peji yake kubwa inayofahamika hizi posti watu wanaziripoti. Kwa hiyo inaweza ikapelekea mpaka Instagram yake kuondolewa au vipi? Mange Kimambi naye pia amezifuta kwa sababu tayari Instagram walikuwa wamezipiga chini. Sasa haya mashambulizi ya maneno yamekuwa ni makubwa sana huku ambapo Mange anamwambia LUKAMBA kuwa yeye ni Mario, analelewa na mkewe ambaye ndo Cecy, na huyo Cecy pesa anazipata huko Dubai na maeneo mengine kutoka kwa wanaume wengine. Nitumie lugha hiyo rahisi kabisa. Nadhani yeye ametumia maneno mengine mazito, sitataka kuyatumia hapa. So anasema kwamba Cecy anakwenda huko kuhangaika ili aje amlee LUKAMBA. LUKAMBA ni Mario, anaishi kwa mwanamke. LUKAMBA ameikubali, anasema hiyo haina shida, na alichokifanya sasa na yeye ikabidi ajibu mashambulizi kwa ajili ya kumtetea huyo mkewe Cecy. Na unafahamu tena kama mwanaume huwezi kukubali tu mwanamke wako anadhalilishwa huko alafu ukae kimya. Sasa kilichotokea ni ukawa mfululizo wa posti za kutukanana, kusemana vibaya na mambo kama hayo. Kuna posti tu kadhaa ambazo nitakusomea hapa za LUKAMBA hizi, naona kidogo katumia lugha ambayo inaweza ikasomeka. Kuna hii moja ameandika, mume wako huyu alikuacha ukawa unajifanya hujaachwa bado, umepigana wewe kuficha ficha, mwanaume akaona wewe usiniletee nuksi, sikutaki, akajitoa mwenyewe kuwa hayuko na wewe, akakukana. Mbaya zaidi akambeba rafiki yako tena, kama ilivyotokea kwa baba mtoto wako. Yani wewe unaachwaga tu dada, una nini? Au ndio sasa ndoa yako imekushinda unataka kuharibu yangu? Jitu zima linashindana na ndoa za watoto. Kama wewe kweli unatoa habari za watu, mbona yako ilichukua muda sana kukubali mbele za watu kuwa umeachika? Waswahili hawakutaki, wazungu hawakutaki dada, ukaoge baharini. Wewe ni mtu wa kukanwa tu, ndio maana biashara hii unaifanya bila tatizo. Una machungu sana wewe dada, wewe ni wa hovyo hovyo katika wanawake wenyewe, wewe haupo kabisa, ni kopo. Haya, naona umeripoti akaunti yangu, wewe si mbabe wewe, mbona unaripoti sasa? Haya, wahuni tuhamie huku. Ameitaga hapa akaunti yake mpya ambayo ameita, mara ya kwanza alikuwa ameita Jumong, sasa hivi ameita Kaka wa Taifa. Kila kitu na posti huko, hadi hizi zote nahamishia huko, twende sawa, kituko cha taifa. Hajaishia hapo. Hii moja anasema, kama unavyoenda kulala na mimi napumzika, ukirudi ni na wewe, maana naona na wewe unaripoti. Sasa hii vita ni vita mura, mimi mwenyewe sikuache wewe Mange Kimambi, alafu jione ulivyokuwa hayawani. Badala ya kutafuta ushindi wa maisha huko unatafuta ushindi wa kuchamba. Wewe umesoma kweli wewe au ndio wakina sisi tu? Maana tofauti siioni. Wazazi wako walipoteza pesa za bure tu kukusomesha. Halafu ushauri tu dadangu, wewe ni mnyanyasaji, unapenda kuonea watu na starehe yako asikujibu, wanyamaze tu. Sasa nakuhakikishia mwisho wako utakuwa mbaya sana wewe. Unapenda kudhalilisha watu kwa kudhani sifa upate ushindi wa kijinga, kumbe unajipalia makaa mwenyewe. Wewe utakufa mdomo wazi, ila jua huwezi kushinda kila vita, ni watu tu wanakupuuza. Wewe ni mbinafsi sana, huwazi hata kizazi chako. Namhurumia sana mtoto wako kupata mama kama wewe ambaye kutwa unatafuta uadui na watu. Huna ndugu, huna rafiki, uko mwenyewe kama kibwengo. Mtu hata siri za rafiki zako unaanika. Wewe mzima kweli? Ukijisikia tu unavamia kila mtu. Kwanza mtu yoyote anayekushobokea wewe hajiamini. Wewe ni mjinga tu na nakungoja. Oya, tuhamie huku jamani. Bibi kizee kacharuka kuripoti. So Nimekusomea tu na hizi post pia nimekuwa nikiruka baadhi ya mistari ambayo kidogo ni mizito sana, siwezi nikaisoma hapa, lakini tu at least uweze kuelewa ama kupata picha ya kile ambacho kinaendelea huko mtandaoni sasa hivi. Ni haya majibizano kati ya Mange Kimambi na LUKAMBA. Na Mange sasa hivi inaonekana ameingia kulala, so LUKAMBA anasema kwamba anamsubiri aamke waendelee pale ambapo waliishia. Kuna hii post nyingine Mange Kimambi aliandika, anasema wewe mjinga, unaposti picha nilizoposti mwenyewe hujioni ulivyojinga. Ukitaka kufurahisha uje na picha mpya ili angalau ushangaze watu. Huo muda unaopoteza kuchambana na dada wa taifa, kawalipe Bwax Lounge 900,000 yao. Mpuzi wewe, ulifanya birthday Bwax Lounge mpaka leo hujalipa hata 100. Unapigiwa simu upokei. Leo amekuja kunililia dada wa taifa ni wasemee. Sasa unalipwa vizuri alafu unashindwa kuwalipa 900,000 yao. Mwarabu koko wewe, eti mkeo anajiamini. We, surgery nayo inahitaji pesa. Sasa atoe wapi pesa ya surgery ya matiti wakati inabidi akuletee wewe? Tena kwa taarifa yako, surgery ya matiti Dubai nilifanya dola 7,000 mwaka 2008 na leo itakuwa labda dola 10,000 au zaidi. Sasa huyo Cecy dola 10,000 aitoe wapi? Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi na mkeo hatuchekani, vichambo vyote hivyo vinakuhusu. So hizi ni post nyingine pia. Kuna hii moja aliandika eti sina utu. Sasa sina utu, wewe ndo una utu. Ungekuwa una utu ungekuwa una muembarrass shoe kila siku, kisa tu hana pesa za kukuhonga kama Cecy. Kwani ulikuwa hujui mimi ndo dada wa taifa? Sasa unashangaa nini nikiwa dikteta? Eti mimi ni mwanamke mbovu. Ha, yani hapo unachekesha walionuna, maana mimi na mkeo hatuchekani kabisa. Kuna hii post nyingine LUKAMBA aliweka, na hapa ali screenshot kile ambacho amekiandika Mange kuhusu Romy Jons na LUKAMBA. Sitakisoma hapa kwa sababu ni mambo kidogo ambayo hayafai. LUKAMBA amekuja ameandika hapo sasa ndio unapoonesha udhaifu. We vita huiwezi, alafu wewe sio mwandishi wa habari, wewe ni mzushi na mwongo. Wewe ukitumiwa tu kitu umekula nacho, hujui ukweli, hujui uongo. Tuliokuwa mjini huku tunakuchora tu, maana habari nyingine sijui unatoaga kama wewe ni mwandishi, fuata sheria basi tuone usomi unaojitiaga. Sasa msomi gani unadhalilisha watu, unajitia mtetezi huku unaumiza wengine. Achana na Romy, deal na mimi mshi wewe, na sikuogopi kituko wewe. Watakuogopa hao hao, mimi na wewe mpaka mwisho. Leo ndio utanijua takataka wewe. Mwanamke gani wewe kwanza? Ndio maana umechagua kazi ya kibwege, huna akili wewe. Huwazi hata kesho unajiona shujaa mwenyewe kumposti Romy. Wewe huwezi bato, ndio maana unakimbilia kwa watu wa karibu. Kwa hiyo lengo mimi nikae kimya uongee wewe tu. Unachekesha kweli kinyago wewe. Alafu wewe sio dada wa taifa, wewe ni kituko. Wenye akili wote wamesha kudharau unayoyafanya na mwisho wako wewe ni mbaya sana. Jitafakari, unazeeka wewe. Uzee wako ndio umeamua kumaliza vibaya hivyo. Naona hadi familia yako inaona aibu kusema wewe ndugu yao. Muone mbaya takataka kabisa. Sasa Romy kakukosea nini? Wewe si unajiamini? Deal na mimi, kama kuna picha zangu mimi toa, achana na Romy. So hayo ni majibizano kati ya LUKAMBA na Mange Kimambi ambayo sasa hivi amepumzika kwa sababu Mange kaenda kulala na LUKAMBA anasema kwamba anamsubiri aamke waendelee pale ambapo aliishia. Anyway, ni kawaida kuona pengine Mange akiingia kwenye majibizano na watu kama hivi kwa sababu amekuwa ni mtu wa maisha hayo ya mitandaoni, kutukanana sana, kuchambana na vitu vingine. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe kwa mambo mengine kila wakati.